Assalamu alaikum. Leo ninafanya biskuti za tende. Hapa nina blender, nitaweka kikombe kimoja hiki hapa. Hata sio mtaona. Hii hapa ni kikombe kimoja, kikombe kimoja cha sukari ambayo ni mililita 250. Nitaweka kama hivi. Na hapa nina mayai matatu, nitaweka mayai hivi. Na hapa nina bata au zibda ambayo ni 200 gram, nitaweka hapa hivi. Hapa nina vanilla, hii hapa vanilla hii, ukiwa na ya unga pia sio mbaya. Nimepima kijiko hiki kimoja, kwa hiyo hii nitaweka pia hapa, halafu kisha nitasaga. Na hapa ni baada ya kuisaga kama hivi, nitaongeza hii hapa, nimeweka nusu mafuta ya kupikia, nusu cup mafuta ya kupikia. Haya, halafu nitarudi kuisaga tena. Kwa hiyo mpaka hapa mchanganyiko wangu uko tayari. Na hapa katika bakuli nimepima vikombe vitatu hivi, naweza ninaonekana vizuri, vikombe vitatu na nusu. Yep. Kikombe kimoja kina mililita 250. Kwa hiyo nimepima vikombe vitatu na nusu. Halafu hapa nina nusu ya maziwa ya unga, nitatia kama hivi. Halafu hapa nina robo ya custard powder. Hii hapa, subirini nimeonyeshe. Hii custard powder hii hapa. Halafu hapa nina baking powder kijiko kimoja hivi. Kwa hiyo nitakoroga vizuri. Koroga vizuri kama hivi, alafu kisha nitatia mchanganyiko wangu huu. Nitia krimu yangu kama hivi, halafu nitakanda. Kwa hiyo nitakanda kama hivi, nitachanganya unga wangu vizuri kama hivi. Kwa hiyo nitaendelea kukanda, kama hivi unga wangu. Kwa hiyo mpaka hapa unga wangu uko tayari kama hivi mnavyoona. Unaona hivi. Kama hivi. Kwa hiyo nitafunika, nitaweka frijini kwa dakika 10. Kwa dakika 10 hivi nitaweka frijini. Na hapa nikiwa nasubiria unga wangu, nitaweka na tende zangu kama hapa, kama hivi. Nitatia mdarasini kijiko kidogo, alafu hapa nina zibda, yani butter Kijiko kikubwa kimoja, alafu kisha nitachanganya vizuri. Nitaichanganya vizuri mpaka itakapolainika. Kwa hiyo mpaka hapa tende zangu zimelainika kama hivi. Kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa, baada ya kuweka unga wangu dakika 10 kwenye fridge, nitatoa kama hivi, nitachukua nusu kama hivi. Kisha nitausukuma. Nitausukuma kama hivi. Kwa hiyo kama hivi msukuma mwembamba kiasi kama hivi, halafu kisha nitachukua tende ambazo nimezizungusha kama hivi, nimezitengeneza kama hivi, kisha nitapanga hivi. Kama hivi, kama hivi, kama hivi. Inakuwa hivi hivi, alafu kisha nitafunika, nitafunika kama hivi. Nitafunika kama hivi. Alafu kisha nitakata. Takata hivyo. Takata kisha nitatengeneza vizuri.
Kisha nitachukua uma hivi, nitaweka hivi kama hivyo, kisha nitakata, nitengeneza shape ambazo nazihitaji. Fanya hivi hivi. Alafu kisha nitapanga kwenye tray yangu hivi. خلي في شيء دخل هذا لازم أبطر يسوي كذي بعدين يستوي مشكلة. خلي أول ببطر في شيء دخل فرن. Kwa hiyo nitapanga kama hivi, nitaendelea kwa mtindo huu huu mpaka nitakapomaliza. Na si lazima utengeneze shape hii, unawezekana ukawa na hivi, hebu subiria. Unawezekana ukawa na vinani kama hivi. Pia inafaa, unachukua huu unga wako hapa, unaupanga hapa, kisha unachukua kipande cha tende, unakizungusha duari, halafu unakiweka katikati, unarudishia tena. Kwa hiyo pia inafaa. Umeona hivyo. Kwa hiyo nitaenda staili hii hii mpaka nitakapomaliza. Kwa hiyo mpaka kufika hapa nimemaliza, namalizia hii ya mwisho kama hivyo. Halafu kisha nitamalizia kuvipanga kama hivi. Halafu kisha hapa nitaweka oven. Wapendwa, mpaka hapa biskuti zangu ziko tayari. Kuna hizi hapa na hizi, umeona hivi. Umeona ni nzuri ndani kama hivyo, kama hivyo. Kwa hiyo hapa utazisubiria, ukizitoa tu jikoni, ukizitoa tu kwenye oven, sio uziweke kwenye nani, kwenye nini, uziweke kwenye bakuli ama sehemu yoyote, zitakuwa laini sana. Kwa hiyo utaziacha zipoe. Alafu kama hapa mimi na mabakuli yangu haya, nitapanga kama hivi, nitazipanga katika mabakuli yangu kama hivi hivi. Nitapanga kama hivyo. Kwa zitakuwa kama hivi, kama hivi, kama hivi.
Basi mpaka hapa biskuti zangu za tende ziko tayari. Inakuwa hivyo, inakuwa hivyo.